Naam, ndugu yangu Bwana Abdullah, kwa kama nilivyokueleza kwamba mwezi huu wa Shaabani ni mwezi ambao pamoja na mwezi huu uliopita wa Rajab ni mwezi wa maandalizi.
Ndio,
Mwezi wa maandalizi kwa ajili, miezi ya maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwishoni mwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Shaabani, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallam
ndio, sawa,
alitoa hutuba ndefu tu akiongea na Waislamu na kuambia kwamba mwezi wa Ramadhani umekaribia, mwezi ambao nyinyi mmealikwa kuwa wageni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnatakiwa muweze kuutumia vizuri huo mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kujiandaa vizuri, mkiwa kama nani?
ndio,
Mkiwa kama wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika mwezi huu wa Shaabani ni vizuri sisi tukafanya maandalizi ya kutosha, maandalizi ya kiroho, ya kiakhlaki, ya nini, ili kusudi tuweze kufaidika na mwezi wa
sawa.
Salamu alaikum.
Ramadhani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah, hali zenu bwana, habari za siku?
Salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, karibu ndugu yangu.
Afwan sana, samahani sana kwa kuingilia mazungumzo yenu.
Naam. Ndio.
Nina swali moja ambalo linanitatiza sana. Hapo kati nilikutana na mijadala ambao unahusiana na Imam Mahdi.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine ambao wanazungumzia kwamba Imam Mahdi kazaliwa na kuna wengine wanasema atakuja kuzaliwa mwishoni mwa zama ili kuja kuondoa dhuluma na ujeuri katika ardhi.
Ndio. Ndio.
Sasa ninapata kuchanganyikiwa kidogo. Kuna wengine ambao wanasema atakuja kuzaliwa, wengine atakuja ameshazaliwa, na kwa mimi kama muumini napata kuchanganyikiwa. Labda unaweza kunieleza huyu imamu kwa ufupi ili kuweza kumfahamu.
Asante sana ndugu yangu, swali lako ni zuri sana sana sana. Ni kweli jambo hili limekuwa likijadiliwa sana miongoni mwa Waislamu, swala la kuamini Imam Mahdi. Kusema kweli, imani hii ni imani ya Waislamu wote, na sisi hapa ni Waislamu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia, ambao sisi tunasema kwamba huyu imamu ni kweli yupo na alishazaliwa, ingawa wenzetu wengine wanasema kwamba bado hajazaliwa, lakini atakuja. Lakini sisi kwa mujibu wa imani yetu, itikadi yetu kama Shia Ithna Asharia, tunaamini kwamba yeye imamu alishazaliwa na hivi sasa yupo katika ghaiba, na atakuja zama za mwisho kuja kuujaza huu ulimwengu kwa haki, uadilifu, usawa, kama ambavyo hivi sasa tunaona umejaa dhulma, umejaa ukandamizaji, umejaa ujeuri, umejaa kila aina ya maovu. Kwa hiyo lakini kama majibu haya yatakuwa ni mafupi sana, yatakuwa hayakutoshelezi. Inshallah kuna baadhi ya ikhwa, ndugu, wameandaa maonyesho. Maonyesho haya yatakuwa yanamuhusu Imamu Mahdi alayhi salam, na yatafanyika katika msikiti wa Bilali pale mtaa wa Udoe Kariakoo tarehe 25 ya mwezi wa pili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Kwa hivyo wewe pamoja na rafiki zako pamoja na Waislamu wengine wote unaowajua, basi nenda kawape habari hizi ya kwamba kutafanyika maonyesho. Katika maonyesho hayo watapata kujifunza mengi sana yanayomhusu huyu Imamu Mahdi. Mwenyezi Mungu aharakishe kudhihiri kwake. Sijui nimekutosheleza kidogo na utaweza kuhudhuria?
Mimi nashukuru sana na nitaweza kuhudhuria katika kikao hiko ili kuweza kustafidi, kuweza kufaidika na mazungumzo hayo na maonesho hayo ili kuweza kumtambua imamu huyo.
Basi inshallah. Shukrani sana bwana.
Asante, shukrani sana.
Asante sana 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 sana.
Asante.